Jamani, tuko pamoja? Lakini mimi hapa na Pasta Basilu na Pasta Masonda na Pasta, kila mtu Mungu ameweka cha kwake ndani. Hatufanani. Na hivyo kazi ya Mungu haitaisha, haitaisha mpaka wanaume na wanawake watakapofanya nini? Aliyesema hivyo ni nabii wa Mungu. Haitaisha, haitaisha. Tena hawa mama akitoa wito, watu wengi wanajitoa kuliko hata mwanaume. Jamani, kweli uongo? Hey, mbona hamsemi kweli uongo? Wana uwezo. Haitaisha. Sasa tambua kusudi la karama zaidi. Naomba nikazie hapo tumalize ibada yetu leo. Hebu zitambue karama, kwa nini zinakuwa tofauti? Naomba nikazie hapo. Kwa nini Mungu anagawa karama zinakuwa tofauti tofauti? Kwa nini? Moja, kuleta utofauti, diversity ndani ya kanisa. Ni kama mapambo. Jamani, tuko pamoja? Lakini kanisani hivi wote kanisani wote wakiwa wafundishaji, wote ni wafundi, hakuna mwimbaji hata huyu. Yaani akisimama hapa anafundisha asubuhi mpaka jioni. Hilo kanisa litaboa haliboi? Huyu bwana huyu hapo anapiga kinanda. Na Bwana akubariki bwana, unajua kupiga kinanda vizuri. Jamani, mpeni amina. Hey, anapiga vizuri. Hapo ni kwake. Mimi ukinileta hapa siwezi. Lakini huenda naye ukimleta hapa afanye nini? Na mtu amesema kweli hapo. Unajuaje hawezi? Mnamfahamu eh? Kuna rafiki yangu bwana alikuwa anaimba sana, akapewa kuhubiri siku hiyo. Anajua kuimba. Alivyopewa kuhubiri hapa. Sasa sisi hapa tunaongea mpaka unaangalia saa, muda usije ukapitiliza. Yeye alivyopewa dakika 10 amemaliza. Akaanzisha wimbo, wakaimba. Sasa mbona muda hawe? Alipotoka akasema msinipange tena pale juu. Sipawezi. Lakini hapa pasta akisimama sasa, jamani mgonge nini? Msipoangalia ataongea hadi kesho. Ndivyo karama zilivyo, kuleta utofauti. Hilo ni kusudi la kwanza la karama. Lakini kusudi la pili la karama, kwa nini Mungu ameziweka tofauti kanisani? Ni kuleta utegemezi kanisani, kutegemeana. Kwamba mimi namtegemea huyu, hakuna anayejitosheleza hapa hata huyu. Kila mtu anamhitaji mwenzake. Jamani, Bwana asifiwe. Anamhitaji mwenzake. Na kusudi la tatu la Mungu kugawa karama ni kulijenga kanisa. Kulijenga nini? Na nitoe tahadhari tatu unapotumia karama za Mungu. Karama yoyote ulio nayo. Alafu tumalize. Moja, unapotumia tahadhari. Kwanza, karama sio yako. Mungu amewekeza, na kama amewekeza anatafuta faida. Jamani, tuko pamoja? Lakini kwa hiyo karama sio yako, anatafuta faida. Kwa hiyo jambo la kwanza katika karama yoyote, iwe mali iwe nini, chochote ambacho Bwana amewekeza kwako, kuimba, kufundisha, chochote, usijitwalie sifa kwenye karama ya Mungu. Naomba nirudie, usijitwalie sifa kwenye karama ya Mungu. Acha Mungu abebe sifa. Jamani, haleluya na utukufu. Kama waimba vizuri sawa, utukuze Mungu. Jambo la pili, itumie kwa kusudi ya kulijenga kanisa, si kwa faida yako mwenyewe. Jamani, tuko pamoja? Lakini itumie kwa kusudi La kulijenga kanisa, si kwa manufaa yako. Kuna watu wanajinufaisha kwa karama ya nani? Sasa nisikilize vizuri hapa. Kwa sababu ya karama yako ya kuimba unaitumia kwa kutumia wanawake unavyotaka, kwa maslahi yako wewe mwenyewe, kwa faida yako. Hiyo karama itageuka kuwa laana. Kuna watu wana karama za mvuto, pastor. Akisimama hapa akiongea, hata kama mchungaji alikuwa na ajenda gani, watu wanageuka upande B. Hao wako kundi lile la kina Kora ambao walikosesha Israeli kwa mvuto walionao. Kwenye kile kitabu cha Shuhuda za Kanisa, gombo la 3 kinasema Kora alikuwa na mvuto mkubwa kuliko hata Musa, na aliutumia vibaya na akagharimu watu wengine. Ule mvuto wako ungeliutumia kumuinua Yesu. Jamani, haleluya. Ungeliutumia kuwaelekeza watu kwa nani? Kwa Yesu. Kuna watu wana mvuto tu, wanaona ni wazuri, ndio wanaangusha vijana. Na tulizani ni nje ya kanisa, lakini hata ndani ya nini jamani? Yaani ni binti ameconfirm na anajiona ni mzuri, yeye ndiye anayeangamiza watu kanisani. Bwana na akusaidie kwa jina la Yesu. Usitumie karama ya Mungu kwa faida yako, acha Bwana atukuzwe. La mwisho, kwa karama yote ulio nayo kama Baraka ama Debora na Sisera, usiringe na hiyo karama. Jamani, usifanye nini? Usiringe. Alafu Mungu ana watu wengi jamani. Mungu ana watu gani jamani? Wengi. Nyie watu wa Mwenge nimesema kwa sababu nyie mmetoka huko mbali mkaja, kwa kweli Mungu na awabariki kwa sababu mmeacha kazi zenu. Ila kuna wengine mpaka tumpeti peti. Unajua kupetiwa eh? Twende basi tukaimbe. Twepita mbele. Sema tu siku hizi sijui kama kwenu kuna hiyo shida jamani. Kwenu hamuna, si ndio eh? Mpaka tukupeti, tukutembelee nyumba kwa tukulipie nauli wewe tu mwenyewe special. Una special gani mbele za Bwana? Bwana amewekeza, itumie kwa utukufu wa Mungu. Jamani, itumie kwa utukufu wa Mungu. Hapo unaanza kuringa mpaka mchungaji akubembeleze. Na pesa Bwana amewekeza kwako ili siimalize kazi ya nani? Nasema hamjaja vizuri. Na tunatafuta pesa za kumalizia kanisa. Usipozitumia vizuri, Bwana ataziondoa. Alafu awape wenye kuzitumia vizuri. Na wengi hawaelewi ile kauli inayosema mwenye nacho atafanya nini? Maana anazitumia kwa utukufu wa Mungu. Mimi nimeona watu wengi tu, pastor anatoa. Siku moja kuna mtu aliambia pastor, kwa kazi ya Bwana hii naomba taingiza hapo kwenye akaunti milioni 15. Jamani, mbona hata msemi ya mita? Milioni 10 na ngapi? Ila akasema naomba mtu asijue yoyote. Ila kuna mtu akitoa mfuko tu mmoja wa sementi. Mfuko wa nini jamani? Anasema mnitambulishe pale mbele. Mtambue uwepo. Sado ya mahindi. Usiringe kwa chochote Mungu alichowekeza.
Naomba nirudie jamani, usiringe kwa chochote Mungu alichowekeza. Na amewekeza akitafuta faida. Sio wote waliojaliwa kuwa nacho. Kuna mama mmoja mchungaji alinieleza, alikuwa anaimba sana sana kama nyie wengine mlivyo na karama hizo. Akisimama hapa, yani ile ya kwanza ile, akifanya kule watu wanasema amina, lakini anaringa. Sasa wakisema twende kwenye mkutano kama nyie hivi, anasema mtoto anasumbua sana, sasa tutafanyaje? Ingekuwa si mtoto tungeenda mpaka wampeti, mpaka wambembeleze, sasa tunaenda. Siku moja akaja mwenyekiti mtata. Mwenyekiti gani jamani? Akasema safari hii asibembeleze, safari mwacheni, mwacheni. Wakaenda bwana. Walivyoenda mama akabaki, wenzake wako kwenye effort wanaimba. Ana katoto kake kanatambaa kazuri, anaimba. Wenzake wako kwenye effort wanaimba, yeye amebaki anaimba nyimbo za huku za kwaya zile. Lakini yule mchungaji anasema alitokea nguruwe mmoja akafika akakata shingo ya mtoto sha. Mama akitoka anakuta shingo na kiwiliwili viko upande wake, upande mwingine tofauti. Akalia sana. Baadaye anawapigia wale waimbaji, mko wapi? Mimi nina msiba huku, mnarudi lini? Kama tukizika tukimaliza nitakuja niwajoin. Baadaye akamwambia tusubiri tu mpaka turudi. Alivyorudi baadaye hapo akawaambia, jamani, mimi sasa hivi nikitakiwa chochote kufanya, hata kama ni kuimba kanisani usiku mzima nitaimba. Mungu akiwekeza anataka faida. Hajawekeza uhai kwa bahati mbaya. Na wala usifikiri kwamba umepewa uhai bure. Anatafuta faida. Na anataka faida. Mungu ni mjasiriamali mkubwa. Usione unapita barabarani akakuacha. Anatafuta nini jamani? Faida. Usiringe. Mpe Bwana utukufu kwa jina la Yesu. Rafiki yangu mnayefahamu sana, mwimbaji, ingawa sasa hivi hana jicho moja kwa sababu ya matumizi mabaya ya karama Mungu aliyompatia. Karama. Alikuwa anaimba sauti zote, ni mwanaume, sauti zote amejaliwa, na ni mwalimu anayejua kucompose, kutunga nyimbo, na akiimbisha ndio wale ndio waambia, lakini akatumia karama ya Mungu kwa faida yake na kuchezea wasichana kanisani. Alikuwa na namna yake ya kuimbisha. Hebu mnitazame. Alikuwa na namna yake ya kuimbisha. Akifanya hivi ta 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 ta, yaani maana yake wewe utabaki baada ya kugawanyika. Na hakuna anayeelewa, namfahamu wala sio story. Akishaanza tu ta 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 ta, maana yake wewe utabaki, wakati wengine wakiondoka, wewe mwanamke fulani utabaki. Yule jamaa alifanya uzinzi. Na siku moja ninatoka ofisini bwana, nikamkuta wametoka kwenye kwaya, ila amekumbatia mke wa mtu. Alivyoniona akakimbia spidi. Baadaye nikasema ile Mathayo 18 sasa itumike. Nikamuita, wewe bwana, vipi jana umetoka pale kwenye mazoezi na yule dada wa watu? Alafu bahati mbaya huyo mwanaume wake, huyo mume wa huyo dada sio Msabato. Alikuwa jamaa mmoja engineer, rafiki yangu sana, na nimeshaanza kumhubiri, tunaendelea. Nikamuuliza jana, akasema muda gani?
Muda gani? Alafu ana mapozi fulani sasa, labda umejichanganya. Akasema na nguo mlizokuwa mmevaa nakumbuka na kila kitu na nakumbuka. Akasema umechanganya. Anyway, basi sawa. Hey, aliendelea. Mwisho walimkamata na mke wa mtu, mpaka sasa ametolewa jicho hili. Unaona? Sasa hivi tunamuona anavaa miwani. Unajua sio kila mtu anayevaa miwani ana matatizo ya macho. Wengine ni urembo tu kama mabinti binti hivi. Unaona, lakini mwingine anaficha. Haoni. Japo sasa hivi yuko huko nje anafanya kazi, ni mwalimu, lakini haja jicho hili. Na kweli ana karama na anaimba. Ila ametembea na wake za watu. Nisikilize. Mungu amewekeza. Jamani, Mungu amefanya nini? Kama amewekeza pesa, leta ifanye kazi ya Bwana. Kama amewekeza sauti, imba kwa utukufu wa Mungu. Usisumbue uongozi wa kanisa. We nani kwanza? Mungu na atusaidie sana.